Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, Agostino Polepole basi ni ndugu ya Humphrey Polepole, jamaa ambaye alitekwa na pia usisahau alikuwa balozi, lakini jamaa huyo Agostino basi amejitokeza kwa mara nyingine na kutoa warning ya mwisho na kulingana na vile yeye mwenyewe anavyosema, manake Watanzania na watu kwa ujumla wamemzoea jamaa huyo, huwa yajitokeza yatoa vitisho halafu pia yapotea tu hivyo, lakini hivi sasa amesema basi anatoa vitisho vya mwisho ama warning ya mwisho, na kitakachofuata basi yeye mwenyewe ndo anajua. Na maneno hayo ambayo aliyaongea kwa ambayo yako kwenye video ambayo nitaiweka hapo mbele, alikuwa anampa warning sana sana General Mkunda ambaye ni general ama ni CDF wa majeshi kule pande za Tanzania, na pia akawataja kina Mafwele, kina Wambura na kina Muliro ambao anasema ya kuwa hawa ndio walihusika sana sana kumteka ndugu yake, na anajua pale mahali ambapo wamemteka na pale ambapo wamemweka Humphrey Polepole. Na licha ya mama Humphrey Polepole kujitokeza na kulia na kutaka serikali ikaweze kumwachilia mtoto wake, na pia Agostino ambaye ndugu ya Polepole kujitokeza, basi serikali imeendelea kumzuia ama wenyewe wanavyosema ni watu wasiojulikana, lakini na upande mwingine ama watu wanajua kuwa ni serikali na pia kesi yake kwa mahakamani. Kwa hivyo wanajua tu ni serikali ndio iliweza kumteka Humphrey Polepole, na hivyo basi ndugu yake Agostino amejitokeza na akasema kuwa alichosema basi ndio warning ya mwisho na kinachofuata basi itabidi wasimlaumu. Na kama tunavyomjua ni kanali upande wa jeshi ambao ni jeshi la NATO, na watu wanasema kuwa amemzoea tu kutoa matamshi kama hayo, lakini hakuna chochote anachokifanya. Lakini hivi sasa amesema ni warning ya mwisho ambayo ameitoa, na kuna story kadhaa ambazo zinasema kuwa basi Mafwele alitekwa na akafanywa kitendo ambacho nimeweka video hapo ya mwanadada Rachel Dangwa ambaye anaongea kuhusiana na hilo, na pia kwenye hii video ya Agostino Polepole kuna comments nyingi tu zinaongelea kuhusiana na swala hilo la Mafwele ambayo inasemekana walikuwa pamoja na Muliro, lakini Muliro akakimbia. So inasemekana Mafwele alitekwa nyara na akafanyiwa ile kitu ambayo anafanyia watu ama Watanzania wa kawaida. Hizi hapa video, make sure unatizama video hizi, lakini kabla hujamaliza kutizama, basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Habari za saizi ndugu wa Tanzania. Kwa bahati mbaya sana imenilazimu nije saizi, na niliahidi sitaongea labda kwa dharura. Dharura yenyewe ni kuendelea kutoa onyo kali, onyo kali. Watanganyika tuna maumivu, na haya maumivu watawala hawataki yaishe. Tutayamaliza kwa namna ambayo tunaona inafaa. Nipende kuchukua fursa hii kumsalimu mdogo wangu Faustin Mafwele. Faustin Mafwele, uliahidiwa cheo DCP baada ya mauaji ya raia, ubabe usiokuwa na maana kwa nyakati na wakati ambao haustahili. Sasa mdogo wangu Faustin Mafwele, popote ulipo jitokeze. Sifurahi mtu akipata matatizo, sifurahi kabisa. Ndio maana kila wakati nilipokuwa nikiongea na Watanganyika nilikuwa natoa maonyo na maangalizo.
Nilitumia lugha kama kuoga na mamba, nilitumia syndicate, nilitumia ukijaa kwenye 18. Itoshe kusema maelekezo yangu hayapotei, ni maelekezo ya kijeshi. Najua mdogo wangu yuko Kigamboni, ukiingia pale roundabout, ukishuka chini nyumba ile namba 4 pale, nimepita jana, nimeona wako watu karibia 10 pale, wanashikiliwa pale na mdogo wangu yuko pale. Hata mkimhamisha nitajua, hata mkimhamisha nitajua, na atakayehusika kumhamisha sitalala usingizi mpaka ujue tofauti ya limao na chumvi, japo zote kwenye supu ni tamu. CDF jeshi unalipeleka tofauti sana na jinsi tulivyofundishwa. Ushirika na polisi umetoka wapi? Polisi wanateka watu wanakwenda kuwaweka kwenye kambi ya jeshi, and you are still CDF. Na kuheshimu kwa sababu kwenye taaluma tuko pamoja. Wewe ni CDF na mimi ni Colonel. Lakini mwisho umekaribia. Nirudie kusema ndugu yangu na mdogo wangu mpendwa Faustin Mafwele, popote ulipo jitokeze. Kabla hujajitokeza na kutoa matamko ya siri ulizokuwa unazifanya. Wewe mtoto Joram, afisa upelelezi Kinondoni, nipe dakika 2. Wambura, you are the next. Mulilo, ulikimbia, ulikimbia, lakini sio kwa bahati mbaya, sio kwa bahati mbaya, ni syndicate. Lakini kwenye 18 unajaa soon. Sina ubaya na mtu yoyote, na nipende kusema kwamba sipendi mtu akipata matatizo, sipendi. Ndio maana kwa video hii natoa onyo la mwisho, Balozi Polepole aachiwe, wakina Mdude sijui nani nani wote mnawashikilia. Nimepita pale jana, wako watu kati ya 8 mpaka 10, muachie. Na wale wote walioshikiliwa sehemu zingine muachie. Najua muachie. Msipowaachia tuko pamoja. Mungu ibariki Tanganyika.
Jamani Mafele kafirwa. Jamani Mafele kafirwa. Jamani Mafele kafirwa. Hehe, Mafele kafirwa. Mafele kafirwa jamani. Kapigwa machupa. Mafele kaingiziwa minini? Magongo. Mafele kaingiziwa miti. Mafele kaingiziwa mboro. Mafele kaingiziwa miguu. Mafele. Mafele ametekwa kudadeki.
Ngojeni niwape jamani. Mafele alikutwa kwenye baa ya mwanamke wake inaitwa Kona Bar, iko Ununio, si mnanielewa? TFF RFF walienda mpaka wapi? Mpaka kwa Mafele Masaki, hawakumkuta. Si mnanielewa vizuri? Hawakumkuta. JWTZ pamoja na watu wangu walipokuwa pale wajamkuta, wakaenda moja kwa moja Kona Bar Ununio, wakakuta Choko yuko kule, wamemchukua pale kama njiwa kumamake. Msenga amechukuliwa kama njiwa jamani, ameenda amefirwa, amefirwa Mafele, Mafele amefirwa. Oh my gosh. Da JWTZ shikamoni, RFF shikamoo, TFF shikamoni. Jamani, Mafele amefirwa, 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 amefirwa. Mafele anaambiwa vua suruali. Mafele amepigwa. Nyie, Mafele amepigwa. Hiyo ndio nakuja kuwapa sasa live. TFF kaja kawaambia mimi namaliza RFF. Jamani, Mafele amepigwa. Mafele amepigwa. Nakwambia sasa wewe Abduli, Abduli unajua kabisa Mafele mwakani ulikuwa unapewa cheo cha DCP. Mwakani ulikuwa unapewa cheo cha DCP Mafele next year. Leo umekutwa kwenye baa ya mwanamke wako unakunywa mipombe, yule mwanamalaya wako kule, umedakwa na JWTZ wakiwa na RFF na TFF. Jamani, amebamazwa Mafele. Mafele umefirwa. Mafele umeingizwa madore, umeingizwa miti, umeingiza michupa, umeingiza makoromeo, umeingizwa makohozi. Unaambiwa panua mkundu, unapanua mkundu kama una akili nzuri. Umepigwa na sasa hivi unakung'utwa. Jamani, Mafele yuko anapigwa. Mafele yuko anapigwa. Niambieni, nimeona jamani, Mafele yuko anakung'utwa mpaka sasa hivi anapigwa, anapigwa, anapigwa. Mafele yuko anatapikiwa nyie. Mafele ananyonya mboo za wanaume wenzie. Analia Mafele kama mtoto msiniue. Kumamako. JWTZ, shikamoni, shikamoni, shikamoni. Sasa nakwambia Muliro, Muliro, mbio ulizotoa za mwenge tunakufikia soon. RFF iko hewani, TFF iko hewani, WTZ ndo habari ya mjini, kwa sababu sisi kama nilivyowaambia tuna jeshi, tuna mgambo na tuna polisi. Abduli, ninakwambia wewe ni mtoto mdogo, nakwambia kabisa hapo kwako tunakufata dakika sifuri. Mafele yuko wapi? Mafele yuko wapi? Mafele mnamtafuta kama mna akili nzuri. Hamtaki kutangaza mapema kama Mafele amechukuliwa. Mafele kachukuliwa kama njiwa. Kumamake. Kachukuliwa kama njiwa. Mwanaume anafirwa, amefirwa. Mnajua mtu anafirwa mpaka anatapikiwa, tu wanamtapikia, wanamtemea kwenye mkundu wake. Wanamchomeka hivi. Nyonya mbo wanaume wenye vitu vyao. Mafele ananyonya ukoni ka. Mafele. Hey, jamani, je, Mafele. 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 Jamani Tanzania, tidi tidi. Mlio wa Tanganyika. Pole pole mkamteka. Samia tunakujia.
Abduli ndo usiseme, Sumai ndo usiseme. Ngojeni niwaambie. RFF, TFF, JW ambayo hii ni timu yangu hivyo, na TFF ni vikosi ambavyo ni konki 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 kweli master. JWTZ wamemnyesha Mafele mpaka sasa hivi ananyonya mboo. Mboo zinanyonywa na wanawake kaka bebe. Sasa hivi Mafele yuko anakwenda kile jamani Mafele. Jamani nimeona Mafele ananyonya mboo. Mungu, Mafele ananyonya mboo je jamani. Mafele ananyonya mboo. Jamani, bodyguard wa Mafele toka jana asubuhi kawekwa ndani. Kawekwa ndani, wanasema kwamba yeye ndio mzembe ambaye amesababisha Mafele akakamatwa akaenda kufirwa kama hana akili nzuri, kwenda kuhalishia na kujinyea. Kwa hiyo toka jana asubuhi, sio leo asubuhi, toka jana asubuhi bodyguard wa Mafele amechukuliwa, amewekwa ndani, kwamba yeye ndio mzembe, haiwezekani Mafele ametekwa, sio ametekwa, amechukuliwa na hao JWTZ na kwenda kufirwa na RFF pamoja na TFF. Sasa ngojeni niwaambieni, Mafele kayataka. Mafele kayataka. Huyo ni muuaji, na sio muuaji tu. Mafele kuna audio yako ilivuja, aliwateka wanajeshi mpaka akasema atawaua. Alisema atawaua wale wanajeshi. Yeye mwenyewe audio yake ilitoka. Sasa inakuwaje mnapata muhaho? Kufirwa kafirwa, kutomba katomba, kunyonya mbo kanyonya mbo, kukanyaga kakanyaga, kama ameachiwa hajaachiwa kimpango kisa tuna habari naye. Lakini kifiro kachezea cha kutosha. Wananchi, huo ndio ukweli. Yani Mafele katombwa kafirwa vibaya mpaka katapikiwa. IGP unatakaje kuja kukanusha? Kumwambia David Masime, David Kisimi aje akaushe kuhusu nani? Mafele kufirwa. Mafele katombwa na kufirwa sio uongo. Kama hajatombwa na kufirwa, kwa nini bodyguard wake mmemweka ndani? Kwamba ni uzembe wake mpaka Mafele amekamatwa na kufirwa. Kwamba hii ni aibu taifa, tumeshajua Mafele kafirwa. Na mnataka mfanye siri. Kwa nini mmemkamata bodyguard wake mmemweka ndani kama Mafele hajafirwa? Kwa nini mnataka mje kukausha na kati Mafele kweli kafirwa? Sasa ngojeni niwaambie. Muliro ni zamu yako. Zamu yako ya kuona au mapumbu yako ya kunuka. Mkundu wa Mafele mweusi tididididi kama mkaa. Yaani hata nguo yangu nyeupe, kofia yangu nyeupe. Mkundu mweusi unanuka ulikuwa umejaa mavi. Kafirwa, kafirwa sana. Mnatakaje mje ukaushe? We David Kisimi, we David Masime, David Mapumbu, wewe ndio kihelehele wa kuja kukuleta hizo kausho. Nani? Huyo RPC, sijui RPC kashakwambia uje ukaushe, uje ukanushe kuhusu hizi tuhuma. Yani amjikaushi, amzi nini? Kanushi. Yani hamzikatai. Mafele njoo tuambie ulivyokuwa unasikiliza mbo tamu, ulivyokuwa unakatikia mbo, unanyonya mbo, umefirwa mpaka umekojolewa masikioni msenge wewe. Kuma nyoko zenu umefirwa mpaka nani masikioni. Abduli wewe mwenyewe unafirana na Mafele mara nyingi tu mpaka unakojolewa mkunduni. Kwamba kojolea ndani, uongo uongo. Michoko mikubwa nyinyi. Kuma na zenu. Eti lecho kaleta taharuki kuhusu nani Mafele kufirwa, ni bora tulivyokuwa tunajua sisi wenyewe hazetu kwa kwa lichodamu. Ngojeni niwaambie. Mimi nina RPP ambaye ni polisi, nina RFF, si mnanisikia? Nina PFF, PFF ninayo, nina JFF ambaye ni polisi na ni jeshi, tuna MFF ambaye ni wanamgambo, mgambo. Nina satellite za kutosha. Mtasema nini?
Kifiro kafirwa, akatae akubali. Natoka Samia amesikia JWTZ hapo dana pona kituo cha polisi ni Zanzibar, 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 Zanzibar. Eti uraisi siachi, ndakuwa na muda mwingi nakaa Zanzibar. Malaya, malaya, changu doa mchafu Samia, kumakunuka. Lazima ufiro na wewe na hiyo mimbako ya M7.